Kupata hisia za wananchi kuhusu kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, na sasa tujiunge naye kwa njia ya moja kwa moja. Chanji, kuna furaha labda na huzuni kwa wakati huo huo, vyote vikija katika hali mseto. Wanasemaje Wanavanga kutoka kule waliko?
Na Waswahili wamesema kuwa hakuna linalodumu milele ila mabadiliko yenyewe, na kifo ikiwa tu mojawapo ya mabadiliko haya. Niko katika eneo la Vanga tu ambapo katika kichochoro hiki ni hatua chache tu hapa niliposimama kwa sasa ni eneo la Kenya, ili hali hatua chache tu tukielekea kule Jasini tutakuwa tunaingia katika taifa jirani la Tanzania. Lakini kuonyesha tu labda ule muungano baina ya mataifa haya mawili, hapa nao wavuvi ambao wanatokea Tanzania na vile vile wa Kenya wakitangamana tu katika shughuli yao sawia. Na utaniruhusu labda niweze kuzungumza tu na baadhi yao wa Tanzania sawia na wa Kenya, labda tuwatoe hisia zao kuhusiana na hali ilivyo katika taifa jirani la Tanzania baada ya kufariki kwa aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli na sasa baada ya kuapishwa pia rais wa sasa ambaye ni Bi Samia Suluhu. Labda tuanze na wewe, majina yako, nafahamishwa kuwa wewe unatokea nchi jirani ya Tanzania, labda majina yako tunaotuelezea hisia zako. Nitakushikia hili.
Mimi ni naitwa Ali Rashid Ali na natokea Tanzania, nchi jirani, ila tunaishi vizuri na tunaishi kwa amani, tunaishi kwa upendo na ndugu zetu wa Kenya, ila tumehuzunika sana kwa kuondoka kiongozi wetu ambaye kwamba ni rais president wetu wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Kwa sasa kiufupi, yani tunahuzunika kwa jumla sote wa Kenya na Watanzania ambao kwamba tunaishi katika maeneo ya mipaka kama hapa, tumehuzunika sana kuondokewa ni kiongozi wetu ambaye kwamba ni kiongozi bora. Sasa hivi tupo na huzuni yani zaidi zaidi.
Kwa hiyo ukimwelezea mtu ambaye hamjui Magufuli utasema alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa yule ambaye kwamba hamjui Magufuli anaweza kusema ni kiongozi mbaya, ni kiongozi ambaye kwamba hafai, lakini Magufuli ni kiongozi mzuri ambaye kwamba ametengeneza Tanzania, ametengeneza hata nchi jirani kuwa na umoja. Pia tunashukuru Mungu kwa hilo, yani kutuachia kitu hicho hapa. Tunatakiwa ambaye kwamba hata pia atakuwepo katika madaraka pia aunganishe undugu wetu ambao kwamba tunahusiana kwa sasa.
Naam. Shukrani kabisa. Labda pia nipate hisia zingine kutoka kwa Wakenya na vile vile Watanzania wengine tu kutuelezea kuhusiana na kifo cha rais huyu na pamoja na kule kuapishwa kwa aliyekuwa makamu rais.
Kwa majina kamili naitwa Abdalla Zaidi Abdalla, mimi ni mkazi wa Vanga. Kwa msiba wa majirani zetu wa Tanzania, kabla haja kufa rais, ilikuwa tunaishi kiamani kidogo. Katika wizara yetu ya kiuvuvi tukiangazia, ilikuwa kuna amani na afueni ambayo ilikuwa tunaipata. Hatujui kwa sasa, lakini swala kubwa ni kuhusu uvuvi mipakani. Ni kwamba kuna kilomita ambazo zimewekwa ili mwananchi aweze kwenda kama ujirani mwema, yani uhusiano ambao upo. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwamba rais ambaye ataingia madarakani kwa nchi ambayo ni upande wa majirani zetu wa Tanzania aliangalia hili swala kiundani zaidi, kwa sababu tukiingia zile kilomita huwa tunashikwa kule na kutaifishwa mali na nini, na sisi uvuvi ndio tulichotegemea. Kwa hiyo rais ambaye ameingia sasa Tanzania aliangazie sana swala hili. Na vile vile tukija katika upande wetu huu wa Kenya, ni kwamba wavuvi tunasumbuka, tunasumbuliwa, yani wavuvi. Mahitaji ambayo ni vikoti hivi kama unavyotuona tunavyo, na leseni, vitambulisho, vyote wanavyovitaka tuko navyo. Lakini ni kwamba kikubwa, yani swala hili shirika la uvuvi liangazie sana, kwa sababu Coast Guard, Kenya Navy, au wote ni kwamba wanamzili huyu mwananchi ambaye ni mvuvi.
Na. Kidogo tu labda pia tupate kuna wawili watatu sababu ya muda tu pia wazungumzie swala hilo. Labda majina yako, kwa sasa tunazungumzia tu masuala ya Tanzania mwanzo.
Naam.
Sawa, tuanze na majina yako.
Majina naitwa Bwamri Masha ama Zinga maarufu. Naam. Kwa upande wa ndugu zetu msiba aliopata wa rais wetu wao ambaye ni Bwana Joseph Pombe Magufuli, kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa Tanzania na East Africa kwa pamoja. Kwa sababu Magufuli kusema kweli alikuwa rais mchapakazi, rais ambaye alikuwa na maono kama kauli yake mbiu iliyosema hapa kazi tu, na kweli alikuwa akifanya kazi. Tunaona amebadilisha Tanzania kwa kusema kweli amebadilisha kwa kiwango kikubwa sana mbali na marais waliopita. Kwa mfano Tanzania sasa hizi ukifika mjiji kubwa Dar es Salaam kuna ma flyover kibao, magari ya mwendo kasi, treni zile za kisasa.
Na mnafurahia flyover.
Kwa sababu ni maendeleo kusema kweli, kwa sababu Dar es Salaam ulikuwa kuna jam kubwa sana, lakini kwa sasa kwa sababu ma flyover na nini, jamu pia zimepungua, watu wanawahi makazini. Ushaona, jiji kuu la Dodoma ameliregesha kama Zamani. Sasa hii jiji la Dodoma limekuwa. Alikuwa mchapakazi kusema kweli, watu wana huzuni wao wa Tanzania na sisi wa Kenya na East Africa kwa jumla.
Haya.
Tuna huzuni mkubwa sana kwa kuondokewa.
Sawa, nashukuru. Na naona kuna jamaa kule kama wana huzuni, naona wameinamisha vichwa vyao tu, labda nisogee karibu nijue labda yosoneka yomboleza ama ni vipi? Mbona wakimbia? Labda tuanze nawe, tuongee nawe majina yako kwa sekunde 30 tu.
Ndio. Kwa majina naitwa Bakari Sheli Mwenyekae, ni mkazi wa Vanga. Kweli tumesikitika kwa kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Sisi kwa sababu tuko mpakani, kimetugusa kwa ujumla. Naam.
Nashukuru kwa maoni yao. Kama ulivyowasikiza ni baadhi tu ya Wakenya na Watanzania wakizungumzia labda kifo ambacho kimetokea taifa la Tanzania, na wengi wanavyosema ni utangamano ulio bora, na wanaomba kuwa labda rais wa sasa ambaye ni Dr. Suluhu bila shaka vile vile atakuwa rais mchapakazi na kuendeleza tu uhusiano mwema baina ya mataifa haya mawili. Kutoka Vanga hatuna la ziada.
Chanji, labda kabla ya kuondoka pale mpakani, kumekuwa na haya matatizo ambayo wameyagusia, sijui kwa tathmini yako, je, kuna haya matumaini kwamba yatasuluhishwa, haswa mzozo wa kidiplomasia, haswa masuala ya biashara? Tumekuwa tukishuhudia vifaranga kuchomwa, ng'ombe kushikwa na kadhalika zinapopita mpaka kutoka nchi moja hadi nyingine. Umetathmini vipi ulipofika pale hali ya pale mpakani
Wengi wanavyozungumza kwa sasa wanasema labda wana matumaini kidogo kulingana na labda ile njia ambayo alikuwa akitumia rais aliyeondoka na labda tofauti na rais atakuwa wa sasa. Wanaona kuwa labda wana matumaini katika asasi za sasa za kiserikali ambazo labda zitaweza tu kufufua labda ile imani ambayo kidogo kwa wengi haswa kama ulivyosikiza wakizungumza haswa wavuvi, wanasema imani hiyo ilikuwa imeanza kidogo kudidimia. Baadhi yao wanasema wamekuwa wakizuiliwa na masuala ya uvuvi na biashara zingine katika eneo la mpaka, na kwa sasa kidogo tu wanaona matumaini, lakini ni swala ambalo tutasubiri tuone.
itakavyokuwa? Naam, asante sana Tobias Chanji akiwa Vanga, mpaka wa Kenya na Tanzania. Niruhusu nipumzike, chukue pumziko fupi, lakini usiondoke, maana tunarudi na matukio ya wiki na taarifa zaidi kwenye Leo Mashinani. Salia papa hapa.